Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Hello, nawapenda sana jamani, mbarikiwe na Bwana Yesu. Habari za asubuhi, habari za maandalizi ya sikukuu. Zoezi kubwa sana lililokuwa linanileta huku lilikuwa ni kujenga fence kwa mamangu, nimfungie hapa fence baada ya kuona mwingiliano umekuwa mkubwa mno na watu wanapenya, watu wanapenya, lakini mbuzi wanaingia wanaharibu mazao. Sasa nikaona hapa na eneo ni kubwa, fence ipo kwenye ile nyumba unaiona pale bondeni pale, zile nyumba unazoziona ndo fence ilikoishia. Ni pakubwa, kama unataka kujenga nyumba za kisasa mbili zinatosha kwenye ile eneo lote hili, unaona eh? Kwa hiyo sasa tukaona bora tufanye utafiti tu tuweze kufunga fence, na hii ilikuwa inanisumbua miaka mingi kwamba hapa pako wazi mno, na kwa sababu ya huu wazi vurugu zinakuwa nyingi, watu wanakatisha njia katikati ya shamba, wanakatisha njia kila upenyo. Sasa nikawa nimepanga muda mrefu sana kwamba lazima nije nizungushie hili eneo. Kwa hiyo sasa dhumuni letu la kwanza lilikuwa kuja kuzungushia eneo fence, na hii ndo fence ya wavu ambayo tumeizungushia. Unaweza ukaona tumekaza sana, na hapo chini tumefukia na tumejengea na tofali kwa simenti ili kwamba mbuzi wasiweze kupenya. Mbuzi wengine jamani ni kama wanatumwa hivi, mbuzi watu. Kwa unaweza kuona tumejenga chini hapa tofali moja moja. Mimi nilisomba tofali trip mbili za trekta. Nifikiri labda mzunguko utahitaji tofali nyingi sana, lakini hata trip moja haijaisha. Kwa hiyo tofali tutafanyia biashara nyingine. So hapa sasa unaona hii njia hii watu walikuwa wanakatisha, wanafupisha matuta. Hilo sasa lilikuwa linanisumbua sana. Na wengine walikuwa wanakatisha katikati kabisa ya shamba hapa, wanakatisha hapa, wanatengeneza njia hapa. Sasa kwa kufanya hivi, kwa kujenga hii fence, kwa kweli itakuwa imetusaidia sana na kuweza kuhifadhi eneo kwa usalama zaidi, kuepusha njia ovyo ovyo. Kuna njia zile za mtaa, barabara za mtaa. Ile pale ndo nyumba yetu ile iliyopigwa lipo bati nyekundu, imeshachakaa hii hapa yenye madirisha mawili. Lakini Mungu ni mwema, tutajenga nyumba nyingine muda sio mrefu. Lakini hiyo bado inatutunza na inatuhifadhi na tunaipenda sana. So tukaona bora tu tujenge ukuta, tujenge fence ya wavu kwa muda, wakati tukiendelea kusubiri utaratibu mwingine wa tofali. So kama unavyoona haya maeneo huwa tunaita livala, eneo ambalo linazunguka eneo lako la nyumba tunaita livala. Haya mavala haya watu wanalima mahindi nini, unaweza ukaona kule watu mahindi yameshaota, na sisi hapa tushalima, lakini bado hatujapanda mahindi, lakini tutapanda muda sio mrefu. Unaweza ukaona tumepanda panda migomba humu. Mungu ni mwaminifu. Hii fence imezunguka mpaka kule ambako unaona watu wanapita kule. Ni kubwa sana, kwenye miti mikubwa kule. Ni eneo kubwa. Kwa kutoka hapo mambo mengine yatafuata. Nimefurahi tu kwa sababu zoezi ambalo nilikuwa ninataka lililokuwa linamkera mama yangu ni hili, watu kukatisha katikati ya shamba, wanaacha njia rasmi, wanatengeneza njia zao tu za kienyeji yenyeji. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Na shambani kule tumepanda eka 2 minazi, lakini tumefyeka eka 6 msitu, tumefyeka eka 6 ambazo tutachoma kiangazi.
Kuanzia mwezi wa 5 wa 6 tutachoma moto. Miti itakuwa imekauka, mingine itakuwa imeoza kabisa. Tutachoma moto alafu tutapanda tena minazi. Kwa hiyo tayari nimeagiza mbegu ya nazi tena nyingine ili iendelee kukusanywa huko, ili kwamba ikifika wakati tuweze kuja kupanda. So naamini kabisa Mungu atatusaidia na tutafanikiwa. This is our house. Hii ndio geto letu hili. Mungu ni mwaminifu. So, we mama, mama, mimi nitachimbua shina moja la ua hili hapa niondoke nalo. Unaona? Unaona jinsi kulivyo eh? Na mamangu anajitahidi kupanda panda maua mwenzangu. Ona vimaua vyake, nataka nimwibie shina hili lote hili niende nalo kwetu. Haya hapa anayo mengi. Nitachimbua shina zima afu nitampandia shina jingine dogo ili liendelee. Unaona fence yetu imeenda mpaka kule mbali sana, mpaka kule chini kote huko. Hapa ndo kisima cha maji wenzangu. Maji ya serikali yanatusumbua kweli, bado hayajafika. Na haka ndo kanyumba ketu wenyewe, we are proud of it. Haka kalastiboni kangu haka. Haka kalastiboni kangu kanavuta maji. Hiki ndo kisima cha maji cha mama yangu hiki. Bado kipo kwenye matengenezo, kijakamilika, lakini maji tunapata. So mwenyewe na maua yake. Nyumba yake imeshachafuka sana, inabidi kufanyia ukarabati mdogo mdogo. Tutafanya, acha tujipande. Sasa ile fensi imeishia pale, itakiwa ikunje hapa hivi ije mpaka hapa, alafu hapa iende hivi, tukafunge pale getini tunapoingizia gari, alafu tukaunge na ukuta wa jirani yetu kwa huku juu, ili kwamba tuwe ndani kwa ndani, hakuna kuingia mbuzi wala mbwa. Kando kageto ketu haka jamani. Mwenzenu hapa ndo maujanja yetu yalipoishia. Hapa ndo kageto ketu jamani. Si unakaona jirani yetu yule kajenga ukuta wake pale, na sisi hapa tunataka tufanye na sisi yetu. Unaona tumaua twa mamangu tu. Mamangu ajitahidi kweli kupanda panda maua pamoja na uzee wake, lakini ajitahidi. Na mimi nikitoka hapa nabeba baadhi ya maua. Unaona eh? Na mimi nikitoka hapa nabeba baadhi ya maua. Unaona? Kwa hiyo tutakuja kuunga mpaka hapa hivi. Tukiunga hapa, hapa tunaweka geti ili tuweze kuingiza gari. Si unaona? Parking yetu ndio hii hapa. So tutakuwa tunafanya vitu kama hivyo. Mambo kama haya. Mungu ni mwaminifu, nawapenda sana jamani. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mkija Songea kama hamna pa kulala, hapa kwetu pana sehemu za kulala. Msiende kulipia hoteli au guest. Mnatupigia tu simu, tunakupa sehemu ya kulala, usilipie. Huku ni nyumbani. Sawa jamani? Nawapenda. Marahaba, habari ya asubuhi. Tupo na kamutu kaketu haka. Ndo kametuleta haka na kataturudisha. Si unakaona? Si unakaona? Na barabara kubwa ndo ile pale. Sisi tuko barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa usafiri tunapanda hapa hapa. Tunashuka hapa hapa. Dogo vipi? Mambo? Mmenawa maji? Mmeswaki? Sawa, mbona unakuwa mrefu sana kuliko mimi? Kwa nini sasa? Uone kama unanizidi urefu wewe? Wewe, kwa nini unanizidi urefu? Elisha, where are you going my dear? Where are you going my dear?